Good evening. Nimerudi na hadithi yangu ya sijui kumtongoza, sijui kutongoza. So, my friend alikuja nyumbani. This was like actually kuna watu wawili walikuja nyumbani complaining the same thing kwamba wanaume hawajui kutongoza tena anymore. Yani kama hawatongozi anymore. So, naanza na mmoja. Huyu mmoja tuseme anaitwa Katrina. Katrina akaja nyumbani, akawa na complain. Jamani, mimi kila mwanamume nampata anakuwa kama anayeyuka. Kila mwanamume nampata anakuwa kama anayeyuka. Namuuliza anayeyuka kivipi? Ananiambia kila mwanamume nikimpata, nikimleta tu, nikimuonyesha hapa napokaa. Yaani labda naishi sehemu fulani, atakuja kunichukua na nini na nini. Haipiti wiki yule mwanamume atadisappear. Yule mwanamume atadisappear. Nikamwambia kwa hiyo ukimuonyesha nyumbani kwako Jumatatu, Jumatatu ijayo mwanamume hayupo. Okay. Shida ni nini? Hata sielewi. Kabla ushaye kufanya research, labda hapo mtaani kwako wanamueleza maneno something, na anakuja mchana au anakuja usiku. Hapana, anaweza kaja mchana, anaweza kaja usiku. Yani hivyo. Lakini nikishamuonyesha mwanamume akinipenda akamuonyesha ninapoishi, yani wiki ni nyingi. Kaambia okay. Na haujafanya research kujua ni nini? Kaambia eh. Kaambia basi hapa cha kufanya lazima kutoka kuna nyonya damu linaku, yani unajua kuna zimu likujualo linakumaliza. Either ni majirani, watu wasiokupenda, au uishi vizuri na majirani, au kaambia no, MONEYSTARS naishi vizuri na watu. Lakini sielewi. Kaambia sasa cha kufanya, wewe tufanye research yetu kabambe. Uza kuna mtu labda huko mtaani kwako anakupenda, kwa hiyo akiona wanaume wengine wanakufuata, labda anawapa maneno ya uongo au something. Akasema haiwezekani bwana. Yaani serious, mwanamume anapendana na wewe afu utane na mwanamume mwingine. Kaambia yes, it's highly possible. Huyo mwanamume anayekupenda mtaani kwako atakuwa anawaambia wanaume wanaokuleta maneno ambayo labda sio au chochote, ili mradi tu akupate yeye. Unaweza ukawa una secret admirer mtaani kwako, wewe hujijui na kusema hawezi. So tukafanya research, tukamtafuta rafiki yetu wa kiume, tukamfanyia kila kitu, tukampa kila kitu, maelekezo nini nini, basi ili aonekane kwamba anakuja pale, ili tu tupate information. Basi tukaanza hiyo zimu likujualo hunting, ni yupi huko mtaani, labda ni majirani kweli wa kuonekana na huyo rafiki yangu Katrina. Tukamtafuta huyo kaka, akaenda naye akanamshusha. Basi kweli kama ni vile nilivyo, yani kama nilivyo thought, yani kama nilivyofikiria kwamba inawezekana ikawa ni hivyo. Mimi nilihisi kama labda ni majirani haelewani nao, lakini ikaonekana kwamba Katrina yuko vizuri na majirani zake, wanaishi vizuri na wanampenda. Basi kweli akatokea huyo zimwi ambaye alikuwa anampenda sana Katrina, yani mno, yani unajua mwanamume anakupenda lakini kukueleza hawezi. Basi ndio huyo kaka sasa ambaye tulimtafuta. Hebu tumuite kaka Frank. Frank siku hiyo amemshusha tu, siku ya kwanza, siku ya pili kufika mtaa mbele anaona mtu amkimbilia. Basi akasimamisha gari, vipi? Ah, kaka vipi? Wakawa wanaongea mambo yao ya kiume, salimiana salimiana hapo. Kaka samahani, mnaomba tuongee. Tuongee vipi? Wewe umemshusha Katrina pale? Akamwambia hebu tuongee kakangu, mimi nikusaidie tu kiroho safi. Ah, Frank akasema sawa, no problem. Yaani kusikilize. Nishingoja nipaki gari. Basi akapaki gari, wakaingia kwenye duka la mangi. Basi akamuuliza. Sasa uzuri wa Frank ana smartphone. Kwa hiyo it was easy ya kumrekodi yule, yani yule mkaka tulimtuma, it was easy ya kumrekodi huyu Frank ambaye anampenda Katrina. Basi akasema unajua huyu dada bwana ni malaya. Yeah? Yaani kakangu unapoteza muda. Mimi mtu wa mtaani kwake namfahamu fika. Kila wiki anabadilisha magari. Kila wiki wanaume tofauti tofauti. Yaani mpaka nakuhurumia kakaangu. Yule kaka sasa tulimtuma akasema, huko anamrekodi yule sasa hajui kama anarekodiwa, anajua tu mtu kashika simu. Yaani hafai, hafai, hafai kakangu, hafai. Akaambia okay, lakini mbona mimi simuoni kama ni malaya? Namuona ni binti tu mzuri ametulia, hata mimi nataka nimuoe. Unaoaje hapo? Yaani kakangu kimbia. Mimi nakusaidia kwa sababu niko mtaa mmoja na yeye namjua. Kwanza anaringa, hana mawasiliano mazuri na majirani. Yaani pale unateseka, yani alafu umri umeshaenda, hakuna mtu anataka kumuoa.
Basi yule kaka akaendelea kumjaza, ehe, Kingi labda anatana mibaba mibaba, yani ana mibazazi. Frank anakwambia anashuka mibaba miaka 50, 60, mibaba mikubui na familia, kila nani, kila rangi, kila dini wanakujaga hapa. Yani ni aibu, aibu, aibu. Sema tu yani sielewi dada anacheza vipi karata zake. Hata wamsaidia, wamnunulie magari, wamfanye chochote, yani da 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 da. Okay, basi nashukuru brother. Basi nipatie namba yako. Akachukua namba ya huyo Frank ambaye ndo anamjaza maneno hilo zimu hilo, nataka kumtafuna Katrina wangu. Basi kaka akarudi akatupigia simu, njoni sehemu fulani, akatusikizisha. Wewe nakwambia Katrina alipanic, tamani kwenda kuua mtu. Nikamwambia Katrina, usipanic. Huu mchezo tunaocheza vizuri tunaumaliza, hata tunaumaliza hata ama mtaa, usiame wewe. Maana tabia hii sasa ikiendelea uende labda kuna kitu kaka labda anakutaka au something. Hebu tumsikilize. Basi siku nyingine hapo mtaani kwa kama wanacheza mpira fulani hivi. Kosa Katrina siku hiyo akanialika twende nani MONEYSTARS tukaangalia huo mpira ili niwe acquainted na hawa watu. Kwa hiyo tukaenda tukakaa mpirani, wanatushangaa. Sasa pale kwenye mpira kumbe wale marafiki za huyo kaka Frank ambaye anampenda Katrina wakawa wanacheka sana, wanacheka, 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 wanacheka. Sasa tuelewe wanacheka nini, sisi kuangalia mpira na tunaangalia mpira tukiwa tumekaa kwenye gari. Wanaambia nenda, nenda, unajua utani wa wanaume mtaani, nenda, nenda, amekuja, amekuja. Kwa mimi sasa kufika pale nikaona, hii bora kama ndo ile, yani my intuition serves me well. Yani kila nilichoona ndio nimekipatia. Nikamwambia Katrina, shoga yangu, huyu kaka anakupenda. Sasa tunafanya. Nikamwambia kila siku tutakuja mpirani hapa. Basi kila wakicheza tuko pale na gari yetu. Wakaanza kutuzoea zoea vijana vijana wengine, dada mambo, basi mimi nikawa nawachangamkia. Oya oya kibao, si unanijua mimi MONEYSTARS, yani utoki kap. Basi kuzoea zoea vijana vijana pale, ikapita hata mwezi maskini tunaenda tunasalimiana. Kasoro huyo huyo kaka huyo Frank akawa sogei kabisa, lakini akawa anamuadmire maskini Katrina from a distance. Ila uwezo hana. Yaani unajua kabisa huyu anakupenda lakini anakuogopa kwa sababu anakuona wewe labda ni wa matawi. Nikamwambia Katrina, sasa tunafanyaje? Huyu kaka mbona anaonekana anakupenda lakini kusogelea anashindwa, kukutongoza hawezi, labda umejiweka matata. Hapana Manista, mimi napanda daladala naenda kazini. Yaani niko simple simple kama hivi hivi. Lakini sasa huyu mjinga amenipeperushia ndege zangu wengi. Mimi ningeondoka kwenye haya matatizo yangu haya kijinga jinga. Kaambia basi usijali, tuvumilie mwezi, time will tell. Kwa hiyo tukaenda enda hapo mpira mpira, mara mimi nikasema naanza kusponsor timu ya nyumbani, nikaanza kutoza. Kwa hiyo kusponsor sponsor hapo unapata na marafiki. Ndio mmoja akafunguka. Huyu kaka Frank anampenda rafiki yako Katrina, lakini kumwambia anashindwa. Ameshamkimbizia wanaume zake kibao. Nikamwambia sasa huyu aliniambia sasa. Sasa hapo mimi ndo sponsor na sponsor mpira mtaani. Nikamwambia sasa unasemaje tuwakutanishe? Mimi nimkutanishe Katrina afu uje na Frank. Ah, poa sister, fresh tu, hamna shida. Sasa si unajua ndo usha sponsor. Ah, kiana Uswahilini raha sana. Basi siku hiyo ndo tukakutanishwa. Tumekutanishwa huko makumbusho kudadeki. Basi akaja pale nakwambia Frank anaona aibu. Jamani mwanamume ana aibu, hawezi kutongoza. Kwa mimi nikamwambia sasa Katrina, hebu kwanza hebu baki kwenye gari mimi nikaongee na huyu Frank. Nikaenda pale sasa kwa sababu mimi ushanizoea mimi ndo sponsor. Nikamwambia Frank, vipi, unaendeleaje, maisha nini? Basi tukaongeongea hapo, akaa kidogo hofu imetoka toka. Basi nikamwambia sasa Frank, niko na rafiki yangu Katrina ameenda mara moja toilet anakuja. Kwa hiyo mimi nikashampigia nani? Katrina ashuke kwenye gari aje sasa tumsikilize huyu mwamba. Kufika pale akamsalimia. Sasa yule mwingine yule ambaye ndo amemleta Frank. Nikamwambia Frank, mimi nikamwambia Frank, huyu rafiki yangu anaitwa Katrina, nasikia unampenda. Basi tuwaache umtongoze, muendelee kuongea, mmalizane. Basi mimi na yule kaka ambaye tumewakutanisha tukasema ngoja tukae pembeni kidogo, tuache lovebirds waongee. Ha, kuna maongezi sasa na Katrina. Hey, kweli Katarina. Katrina si Katarina Kiswahili. Ha! Katrina kwanza namsikiza. Ehe. Yaani Katrina kwa kweli she tried, kwa kweli alijaribu. Ehe, niambie, nimeambiwa kwamba eti unanipenda. Mwanamume anaangalia pembeni. Jamani! Hivi kwani wanaume wamekuwaje? Yaani sisi tumemzoom from a distance lakini you can see yani mwanamume ana aibu.
Mpuzi mkubwa nakwambia, umnyonya damu. Na nisisikie tena unanipenda unanipenda. Na nitakurusha mtaa mzima. Unaniharibia mimi, unanijua mimi ni nani? Mimi ndo Katrina, nitakunyosha. Nikasema why? Basi Katrina akakimbia kwenye gari kaenda kukaa kabisa, sasa tupoze. Washenga. Washenga mimi tubaki kaka watu wasaidie kujiua, maana mtaa mmoja huu vijana hawa mambo mengi. Wewe unashindwa kumtongoza mtoto mzuri, unaweza kuonekana wewe ajabu tu. Tukaanza hapo kupooza, unajua Frank ulichokifanya sio vizuri, dada watu anatafuta maisha yake, anatafuta riziki yake, aanze maisha ya familia. Wewe unavyomharibia sio vizuri, anaweza kukufunga, kwa nini unamfanyia hivyo? Evidence anazo, basi unamtishia tishia huku unampoza, ngatapuliza. Usirudie tena, kama unampenda mtu, mfate, umueleze. Kama unampenda nia yako ni nini kwake, kwa sababu ni mtu mzima, kaka miaka 35 unashindwa kuongea na msichana akakuelewa kweli. Kwani kuna nini? Mna shida nyumbani? Yaani si unajua yani mimi nikikuvuta vuta eh? Basi sababu alikuwa na hasira, at the same time kachanganyikiwa, akawa amepaniki. Basi wakaondoka na rafiki yake na mimi nikaondoka na Katrina wangu. Basi baada ya mwezi tena Katrina akapata bebe. Wakaenda wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu kasema ngoja nimuonyeshe nyumbani nione kama huyu Frank kweli kimeeleweka au nataka nimwanzishie zogo. Wiki ya tatu kashushwa nyumbani. Anaona kaka anarudi. Wiki ya tatu, yani akiwa alikuwa na mazoea kwamba akishamshusha nani? Akishamshusha Katrina nyumbani, hiyo wiki inayofuata haonekani. Wiki inayofuata kweli kaka huyo bebe mpya kaonekana. Siku hiyo anatoka out, I think it was Sunday. Anatoka sasa amekuja kuchukuliwa anaenda kanisani na huyo bebe mpya. Kufika getini mara pap, Frank huyo. Katrina akasema huyo amekuja kunisababisha tena makasiriko. Kaona mimi nyota yangu inang'aa kuja kuniharibia. Basi yule kaka anamsubiria kwenye gari, ikabidi afungue vioo. Katrina, twende, tunachelewa kanisani. Frank, yeye mimi nataka niongee na wewe Katrina. Nini, naenda kanisani na wai. Subiri niende kwanza nirudi. Tutaongea. Hey, Frank sikafunguka. Katrina, mimi nakupenda. Akia ndani ya this life. Hey, yule kaka mwingine kwenye gari anashangaa vipi? Katrina anapiga magoti. Nikubali niwe wa kwako. Asubuhi hivyo majirani wanatoka. Katrina, mimi nakupenda kweli, mimi sitakuchezea. Mimi nitakuoa. Mimi nataka niwe wa kwako. Tuzae watoto. Tuzae watoto wa kike na wa kiume. Katrina anamshangaa. Kabidi aondoke sasa, ingia kwenye gari. Katrina nakupenda. Mara ameshikilia gari, mara amedandia gari. Katrina, mimi sikuachi, tutaenda wote. Hii, yule kaka mgeni, vipi mbona mimi siwaelewi nyinyi mna shida gani? Mko kwenye mahusiano ya kisiri. Katrina baya, achana na huyu ana mashida ya utindio wa mbongo huyu, ndivyo alivyo. Basi gari ikaondoka, kalikimbiza kalikimbiza, kachoka. Kurudi sasa, tumetoka kanisani, kurudi Frank yuko mlangoni. Analia kama mgonjwa. Mimi nakupenda, bila wewe siwezi, mimi nakutaka. Jamani. Yaani kaka mani mtu ambaye yuko ana ugonjwa fulani, hata sielewi jamani, sielewi kwa kweli. Yaani it was worse, a worst ever. Yaani it was the worst ever. Yule mwanamume Frank alikuwa kama amechanganyikiwa, kutongoza kwanza alishindwa, ikabidi sasa Katrina tumshauri, hebu hama hapo kwa muda. Hama hata yani hata pangisha mtu mwingine uhamie sehemu nyingine. Ndo kabisa ndo maisha yake akaanza, yani angalau Katrina ndo relationship yake ikaenda. Yule bwana alienda naye kanisani, ikabidi aogope aondoke, akaanza maisha mapya. Ambaye ni MONEYSTARS siru. Yani wanaume jamani, kutongoza hawawezi, wengine wanapenda kuharibia na watu. Mimi sijui wakoje, yani huku mwishoni mwishoni anakuja kufanya drama. Analala pale getini mlangoni analia, unaita mjumbe amtoe, hataki mapenzi, yeye ni mapenzi mahali. Mwisho wa siku nikaogopa, nikasema huyu asije kaja kujua kwa jirani, kama mimi ndo nimemuua. Akabidi tu mama Katrina watu wahame mtaa. Imagine. Mkaka wa miaka 35 hajui kutongoza mpaka atongozewe. Na sio peke yake. Mimi na living testimony, nimeshakutana na wanaume zaidi ya 5. Hawawezi kutongoza mwanamke mpaka atumie mtu. Yaani afanyiwe upimp, yaani afanyiwe ukuadi. Awe pimped. Yaani yeye kutongoza hawezi, atongozi. Anatafuta pimp akamtongozee. Hiyo ni story nyingine. Tuonane tena wiki ijayo Jumamosi, muda na wakati kama huu. Nikileta story nyingine ya sijui kutongoza, sehemu ya 3. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Tuonane tena kesho Jumapili kwenye hadithi ya Kitu kwa Yesu.